فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, kukata mti wa muarobaini ambao ulikuwa ndani ya nyumba yangu zaidi ya miaka 20 kutokana na kuogopa madhara ya mizizi kuingia ndani ya nyumba na kwenye mabomba ya vyoo kuna ubaya wote? Jawabu ni kwamba hakuna ubaya wote ikiwa mti unadhuru, unaweza kukatwa kuepuka hayo madhara, hata ikiwa ni wa miaka mingi. Na bila shaka huyu ameuliza kwa sababu kuna watu wana itikadi kwamba miti inakaa majini, miti inakaa na mashetani, na ukikata pengine utadhurika. Lakini kwa kweli hakuna madhara yote itakayomkuta Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu hajamwandikia, kama anavyosema Subhanahu wa Ta'ala alipotufundisha tuseme qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitatusibu isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu ameshatuandikia. Kwa hivyo muumini hatakiwi awe muoga wa kuogopa mambo ambayo hayaoni. Yeye amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na asiamini kwamba kuna kitu kinaweza kukumkika mdhuru bila kuandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapana ubaya wote kukata mti ambao unachelewa au unaogopewa madhara. Wallahu a'lam.